Alizaliwa akiwa kipofu kabisa. Maana yake ni nini? Huyu mtu hakujua hata dunia hii ikoje. Kwa hiyo alikuwa anasikia watu wanataja miti, lakini hakujua hiyo miti ikoje. Alijijua yeye ni binadamu, lakini hakujua mimi nilivyo. Anajaribu kupiga picha hapa. Hata ambapo alipona, huenda angekuwepo hapa angetueleza ya kwamba alipopona, alipoona watu aliwaonaje. Yaani mzee wa kanisa ulikuwa ni kipofu, na leo hii unafunguliwa, unaanza kuona, na haujawahi kuona sura yoyote katika dunia hii, haujawahi hata kujiona wewe mwenyewe. Unapozaliwa unakutana na kundi hili la watumishi wa Namanga, unaanza kuuliza hawa ni kina nani? Yaani unauliza hiki ni nini? Sio ni kina nani, hiki ni nini? Naanza kujifikiria, huwa wanatajaga ng'ombe, watakuwa ni ng'ombe. Huwa wanatajaga mbuzi, watakuwa ni mbuzi, maana wanatoa sauti yao. Unaanza kufikiria ni nini? Sasa huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wanafunzi na Yesu mwenyewe wakiwa wanatembea, wanakutana na huyu ambaye ni kipofu. Na huyu kipofu alipokutana na Yesu, wanafunzi wake wakaanza kumuuliza Yesu, maana Yesu alikuwa anasoma mioyo ya watu. Yesu alikuwa anatambua ni nini ambacho kipo mbele. Kwa hiyo wanafunzi wanamuuliza Yesu, ili hali huwa wanashinda wote. Yaani wanafunzi na Yesu wanatembea wote, huwa wanashinda wote, lakini wanamuuliza Yesu, hapa kuna kitu cha kujifunza. Maana yake ni nini? Haijalishi unafanya nini, haijalishi uko wapi, haijalishi unaamini nini, lakini Yesu anaisoma mioyo yetu. Ukiwa na jambo lolote muulize Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanafunzi wanamuuliza huyu Yesu, je, huyu ndiye aliyetenda dhambi ni huyu kipofu au alitenda dhambi wazazi wake? Na katika jamii ya Wayahudi, mtu ambaye alikuwa na magonjwa ilihesabika kana kwamba ni mtenda dhambi. Kwa hiyo huenda wazazi wa huyu mgonjwa walikuwa na dhambi, au yeye kipofu alikuwa na dhambi, na ndiyo maana ikampelekea kuonekana ya kwamba huyu alikuwa ni mdhambi. Lakini hapa najaribu kusema kwamba wengi waliwaona wazazi wao wakiwa ni wadhambi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu, lakini laiti angekuwa anaishi na baadaye anakuja kuonekana ni kipofu, tungesema huyu mtu alitenda dhambi yeye. Kwa hiyo sasa wanafunzi wanauliza, ni yeye aliyetenda dhambi au ni wazazi wake? Na wanafunzi wenda wangeuliza tu, je, wazazi wake wa huyu alitenda dhambi? Maana huyu yeye alizaliwa akiwa haoni, alikuwa kipofu. Kwa hiyo walikuwa wanaamini ya kwamba mtu yeyote anayezaliwa akiwa kipofu ilikuwa ni indicator ya kwamba huyu ni mdhambi. Kwa hiyo kama ni mdhambi, hii ni adhabu kutoka kwa Mungu. Na Tumaini la Vizazi Vyote linasema ya kwamba shetani alijaribu kuwatumia ili kuwadanganya, kuonesha ya kwamba haya magonjwa na ule ulemavu ya kwamba ni adhabu kutoka kwa Mungu, kwa sababu wanadamu ni wadhambi. Kwa hiyo Mungu anawaadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Lakini ni fakti, hakuna ugonjwa ambao Mungu anatupatia. Maovu yote na changamoto ambazo tunazikuta katika hii dunia ni shetani ambaye anazileta. Kwa hiyo waliamini hivyo kwamba ni adhabu kutoka kwa Mungu. Na ndipo Yesu hawajibu. Anatema mate chini. Na anapotema mate chini anayatengeneza tope. Asiji yule kipofu alikuwa haoni. Sasa angeona, angekuwa anaona na anaona Yesu anatema mate, anampaka, sijui kama angekubali, lakini kipofu alikuwa haoni. Sijui hata wewe leo mtu akikwambia akatema mate chini, akatengeneza tope, akakwambia hebu kula hili tope, na unaona kabisa utaponywa ugonjwa fulani, itakuwa ni ngumu sana. Sasa Yesu anamwambia, anampaka tope lake usoni, na anapompaka tope lake usoni, Bwana Yesu asifiwe. Mpiga kinanda, Bwana Yesu asifiwe. Anapompaka tope, anamwambia nenda kanawe katika dimbwi la Siloamu. Hilo ni dimbwi ambalo wagonjwa walikuwa wanaenda wananawa, na Yesu anamwambia ya kwamba enenda katika dimbwi hili la Siloamu ukanawe. Ni imani kiasi gani ambayo inakufanya uweze kubadilishwa katika maisha yako? Huyu kipofu akaanza kuuliza uliza, akaondoka mbio mbio kabisa, akaenda kunawa katika birika la Siloamu. Huenda alikuwa na imani hii, na huenda angeimba tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma,
Atuletea faraja, Yesu Mwokozi
wetu, imbe
Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu
sifa kweli jina Kipofu anaenda kunawa katika dimbwi hili, na anaponawa anapata kuwa mzima. Anapopata kuwa mzima, anaanza kushangilia, anaanza kushangilia. Biblia inaniambia na hii siku ilikuwa ni siku ya Sabato, na ninajaribu kusema ya kwamba mara nyingi Yesu amekuwa akiwaponya watu siku ya Sabato. Nia na madhumuni ni kuweza kuwafundisha Mafarisayo jinsi walivyokuwa ni washupavu wa sheria, ambapo hawakuishika sheria kama inavyotakiwa, ila walikuwa na imani za dini. Na katika kanisa hili huenda mtu mmoja ana imani, ana ushupavu wa kidini. Ni kweli unaenda kanisani, ni kweli unaimba kwaya, lakini sio wanakwaya wa kanisa hili. Ni kweli unakuja kufanya kazi ya Mungu, ujenzi na shughuli za kila namna, maana unajua nikienda kule nitaonekana. Lakini in fact ukikaa wewe peke yako, ukiwa chumbani kwako peke yako, ukisafiri ukiwa peke yako, in fact unakuwa mbali sana na Mungu. Lakini unapokutana na watu wengine ambao kwa muonekano wao wanaonekana ni wadhambi, unakuwa ni wa kwanza kuwahukumu. Wengine wanasema yule hataenda mbinguni, wale makahaba wanaojiuza kule, wale hawaendi mbinguni, wale wauaji wanaokamata watu na kuchinja, huyu ni mwanadamu anaongea, hawezi kwenda mbinguni. Ushupavu wa kidini. Lakini huyu mtu hana uhusiano mzuri yeye peke yake na Mungu. Na hakuna kufunguliwa kokote pasipokuwa na uhusiano wewe na Mungu wako. Katika ibada hii Mungu akusaidie uwe na uhusiano peke yako na Mungu. Jielewa, ndio maana mjasema amina.
Amina.
Katika juma hili uwe na uhusiano na Mungu wewe mwenyewe.
Amina.
Ukiwa kitandani kwako omba, yaani usisubiri ule muda wa kusoma lesoni ya kwamba tunaomba, ule muda wa kusoma Biblia kwa mpango, ile asubuhi ya kusoma kesha. Ukishatoka hapo umeenda mazima. Ni sawa na simu isiyokuwa na chaji ambayo haijachajiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uwe na maombi, amka usiku, omba, jiweke karibu na Mungu. Anasema unapokuwa ni mtu wa kuomba, unapokuwa na mahusiano karibu na Mungu, hapo ndipo utapata kufunguliwa. Na unapozidi kusogea, anasema ndivyo unavyozidi kujiona ni mdhambi. Kadri unavyozidi kusogea karibu na Kristo, Ndivyo utaacha kuwahukumu watu wengine, utajiona ni mwenye dhambi. Kwa hiyo katika maisha yako wewe ukijiona ni mtakatifu, ukijiona wewe kama hauna dhambi, in fact wewe upo mbali sana na Mungu, upo mbali, upo kama yule Farisayo. Ningekuwa na muda ningewaelezea kama Farisayo. Nayo ilikuwa siku ya Sabato, na aliponawa yule kipofu akapata kuwa mzima. Aliponawa yule kipofu katika dimbwi la Siloamu akapata kuwa mzima. Aliponawa katika dimbwi hili la Siloamu, huyu kipofu alipata kuwa mzima. Alipata kuwa mzima, akapona, akaondoka. Na hapa Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Maana ninaposoma Tumaini la Vizazi Vyote, anasema yule kipofu kana kwamba alipigwa na mwangaza. Maana anasema hata aliporudi majirani zake wakaanza kusema huyu anafanana na yule kipofu. Wengine wakasema ni yeye, wengine wakasema anafanana. Na walipojaribu kumuuliza, je, wewe ni yule ambaye ulikuwa ni kipofu? Lakini yule kipofu akasema mimi ndiye. Kwa nini? Alikuwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaangaza ulimwenguni kote.
Amina.
Ukiwa kazini kwako, kama una Roho Mtakatifu, hata mtu anataka kukuletea dili la kupiga rushwa ataogopa, maana ndani yako una Roho Mtakatifu, anaogopa hata kuja kukwambia hayo mambo. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hakuna mwanamke yeyote ambaye atakuja kukuletea umbea, eti tuanze kupiga umbea. Hapana, ataogopa, maana wewe hauko hivyo. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti za upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Kwa hiyo miujiza mingi ilikuwa inatendeka, kama yule Lazaro alivyozidi kufufuliwa, na haikuonekana hakuna mtu yeyote ambaye kama sio ni Masihi ambaye anaweza kumfufua mtu aliyekufa baada ya siku 4 kupita. Na hakuonekana mtu yoyote katika uso wa dunia kuweza kumponya kipofu ambaye amezaliwa. Elewa hili, sio kipofu aliyepofuka mwanzoni alikuwa anaona, aliyezaliwa kipofu akiwa kwa wazazi wake, hakuna yeyote ambaye alikuwa anaweza ila isipokuwa ni Masihi. Na Mafarisayo wanapoangalia hili wanaanza kupata hasira, wanaanza kusema ya kwamba kumfata, wakamfata akasema, ni nani ambaye amekuponya? Ni nani ambaye amekuponya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nani aliyekuponya? Na yeye akaanza kuongea, akawa anataja, wakaitwa kwenye baraza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakaitwa kwenye baraza, wazazi wake wakaitwa na yeye akaitwa. Walipokalishwa kwenye lile baraza, wanawauliza wazazi wake, je, huyu ni mtoto wenu ambaye alizaliwa kipofu au hakuwa ni kipofu? Yule kipofu akasema, wale wazazi wake akasema yeye ni mtu mzima.
Muulizeni yeye mwenyewe. Unajua ni kwa nini unaposoma Biblia ni lazima usome na uende ukatafute kwa nini Biblia imesema hivi. Anasema ya kwamba laiti wale wazazi wake wangesema ndiye huyu, wangeweza kutengwa. Na katika Uyahudi, katika Waisraeli, yule yeyote ambaye alikuwa anaungana na Yesu alikuwa anatengwa. Leo kama mtu akipewa karipio la miezi 3 au miezi 6, kwa hiyo hata kule walikuwa wanapewa makaripio. Kwa hiyo laiti wazazi hawa wangejibu ni yeye, wangeweza kupewa makaripio. Na makaripio ilikuwa ni siku 30. Kwa hiyo ni mwezi mzima ni karipio. Na kwa taifa la Israeli anasema karipio ilikuwa ni kama msiba, ilikuwa ni jambo la aibu, jambo linalohuzunisha. Kwa hiyo anasema yeye mwenyewe ni mtu mzima, muulizeni. Walipomuuliza yeye akajieleza, akasema ni Yesu. Naposoma roho ya nabii anasema yule kipofu walimtenga siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye anapenda kutengwa. Umezoea kuimba kwaya na sasa tena hautaimba kwaya. Umezoea kutoa masomo na sasa hautatoa, maana umekwisha kutengwa. Na kuna muda mwingine tunaona waliotengwa kana kwamba ni wazambi sana kuliko watu wengine, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu hata wewe mwenyewe haujaingia kwenye engo. Wewe mwenyewe ni mwalimu kabisa wa mtenda maovu, ila unajaribu kujificha. Lakini ukikutana huko njiani unapoelezea habari za watu wengine, in fact haujamfuata huyu mtu kutaka kumsaidia, lakini ni mwepesi kueleza hali za wenzetu. Mungu atusaidie sana, tusipende kueleza hali za wenzetu, bali tupende kuwasaidia. Kwa nini msiseme amina?
Amina.
Alipotengwa, Mafarisayo waliendelea kumfata, wakasema sasa huu muujiza ni mkubwa, maana hakuna mtu ambaye yeyote anaweza kufanya huu muujiza. Mtu yeyote akikuuliza, usiseme ni Yesu ambaye amekuponya, sema ni Mungu. Sema ni Mungu ambaye ameniponya. Nimepona kwa uwezo wa Mungu, sio wa Yesu Kristo. Lakini kwa sababu yule kipofu alikuwa na furaha kubwa na alikuwa na shauku kubwa, anasema alikuwa akiendelea kuwatangazia watu wengine kile ambacho Mungu amemtendea. Katika maisha yetu usiache kushuhudia makuu ambayo Mungu amekutendea.
Amina.
Usiache kunena makuu ambayo Mungu amekutendea.
Amina.
Maana katika visa hivi, visa ambavyo tunavisikia kutoka kwako vinaleta nguvu na ujasiri ya kwamba hata sasa bado Yesu anatenda. Hata sasa bado Yesu anatuponya. Haleluya.
Amina.
Akaendelea kutoa ushuhuda, akaendelea. Alikuwa na furaha kubwa, na huenda imani yake iliendelea kuwa kubwa. Imani yake ilizidi kusogea karibu na Kristo, na akaimba huenda, Yesu kwetu ni rafiki, oh, wa mbingwa haja pia, tukiomba kwa Baba ombi asikia, lakini Anasema kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Wana Namanga, jioni ya leo, kama tutamwambia Mungu sumbuko letu, dua atasikia.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Mkimbilieni Yesu, maana yeye ndiye kimbilio letu. Acha kukimbilia kwa watu fulani kutaka kuwasaidia, acha kukimbilia kwa mtu fulani ambaye unahisi ni msaada. Tumaini lako na faraja ya kweli inapatikana kwa Yesu mwenyewe. Haleluya! Ndio maana anasema kama tulimwomba Mungu dua atasikia.
Amina.
Huenda mtu fulani anasema ni kweli nilikimbilia kwa mtu fulani, nilienda kuomba msaada kwa mzee wa kanisa na mzee wa kanisa akanipatia. Inakuwaje mchungaji unaniambia eti nikimbilie kwa Yesu maana mwanadamu sio msaada? Nataka nikwambie ya kwamba unapoenda kwa mzee wa kanisa, mzee wa kanisa kama hajatumiwa na Mungu, maana wanadamu tuna roho ya selfishness, tuna roho ya uchoyo, tuna moyo wa jiwe. Mungu ambaye ametuumba, kama hatamlainisha moyo mgumu mzee wa kanisa, hata ukienda kuomba msaada hautafanikiwa. Na ndio maana ninasema kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Kama tulimwomba Mungu, kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Ni kweli atasikia dua zetu jioni ya leo. Huenda umekuwa ni kipofu, ni kipofu wa kiroho, umekuwa ni kipofu katika familia, ni kipofu katika biashara yako, ni kipofu hata kwa watoto wako, ni kipofu hata katika kuongoza kanisa, ni kipofu hata unapokuwa na marafiki zako. Ndio maana muda wote unagombana nao, kwa sababu haujakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Ni kwa sababu hujajua ni nani ambaye anaongoza katika maisha yako. Na ndiyo maana jioni ya leo ninakuombea, ninajiombea, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie kuweza kutoa upofu ambao upo mbele yako. Mungu atoe upofu. Mungu atoe upofu. Haijalishi umeomba na umejibiwa baada ya muda kadhaa, lakini Mungu yeye anasema hachelewi, anakujibu kwa wakati wako. Katika biashara yako muombe Mungu aondolee upofu. Katika familia yako muombe Mungu aipatie amani na kuondolee upofu. Katika masomo yako mwambie Mungu, ninaomba uniletee amani ya kweli, Roho Mtakatifu ambaye ataniongoza kama alivyomuongoza huyu kipofu na akautangaza ukuu wa Mungu kwa ujasiri wowote. Hakuwa na mashaka, kwa sababu aliye ndani yake ana nguvu kuliko hao Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Tabibu mkuu Yesu mwenye huruma, atuleta faraja, Yesu Mwokozi wetu. Jioni ya leo unasema ya kwamba Yesu, ninaomba uniondolee upofu katika maisha yangu, maana nimekuwa ni kipofu, nimekuwa nikitembea sina mwelekeo sahihi, hakuna kiongozi wa kweli ambaye ananiongoza. Lakini jioni ya leo ninatamani Yesu Kristo awe ni kiongozi katika maisha yangu. Kwa nini usisimame katika jioni ya leo? Tabibu mkuu Yesu mwenye huruma, atuleta faraja, Yesu Mwokozi wetu. Mpiga kinanda akiendelea kupiga kinanda. Ilikuwa ni mwaka 2023. Mamangu pale mkuu wa huduma wa Ngongongale anafahamu. Wakati huo lile ghorofa la pale chuoni lilikuwa halijamalizika, lilikuwa ni bado halijawekwa vizuri. Dada mmoja ambaye anaitwa Janeti ambaye anatokea Na wakati ametoka hospitalini aliweza kunipigia akaniambia kwamba nimetoka hospitalini na madaktari wamenipima na hivyo wameniambia ninunue miwani niendelee kutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasema, unamwamini Yesu kama ni Bwana na Mwokozi ambaye anaweza kukuponya? Akasema ninaamini. Nikamwambia tafuta sehemu nzuri, piga magoti tuombe. Ndipo na mimi nikaenda nikapanda kwenye ile ghorofa, nikapiga magoti, nikafungua kitabu cha Zaburi, nikawa nalisoma Zaburi na yeye anaifuatisha, ninaisoma Zaburi na yeye anaifuatisha, na mwisho tukaomba. Nilipomaliza kuomba, baada ya dakika chache alisema nahisi kuna kitu cha tofauti, nahisi kama kuna kitu cha tofauti. Muda ulipozidi kwenda, akasema macho hayaniumi tena. Akasema macho hayaniumi tena. Nilizani huenda ni utani, nikamwambia nenda hospitalini tena uende ukajiridhishe. Na wiki hii tutashuhudia visa, sio visa tu vya watu wengine, visa vyetu wenyewe. Alipoenda hospitalini akaenda akapima. Alipopima akaonekana amepona kabisa.
Amina.
Akaonekana amepona kabisa.
Amina.
Na alikuwa hajaolewa, lakini mwaka juzi, ni mwaka juzi au mwaka jana ameolewa, na jina la Bwana limepewa sifa.
Amina. Amina.
Na ndio maana nina ujasiri wa kukutangazia ninapokuambia amini, sio stori za kukufariji. Maana kuna mwingine anaweza kusema mchungaji hapa anatufariji tu. Sikufariji. Kama ndani yako imani ipo na unaamini, Mungu anakutendea.
Amina.
Lakini ukiweka hofu ndani yako, basi kwa sababu umeweka hofu hauwezi kupokea muujiza. Jioni ya leo watu wanaosumbuliwa macho, ikiwa unasumbuliwa macho, macho yanakusumbua, tembea uje mbele. Tuanze tena. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imba,
Imbeni
pangine mstari mmoja.
malaika, sifa za Bwana
Wetu, jina
jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Mwana kondoo, msifu, msifuni Mwokozi, hatia zote na dhambi huziondoa Yesu. Tuimbe,
Imbeni.
na kulitangaza jina lako. Tunakushukuru kwa sababu ulimponya yule kipofu. Tunakushukuru hata yule binti ambaye alikuwa anasumbuliwa na macho ulimponya.
Amina.
Na katika ibada hii, kwa sababu umetutangazia kufunguliwa, jioni ya leo watoto wako wamepita kwa imani hapa mbele, wana changamoto ya macho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo natangaza uzima kuanzia sasa.
Amina.
Asante kwa sababu umemtendea muujiza wa macho huyu mama.
Amina.
Asante hata kwa huyu dada.
Amina.
Asante hata kwa huyu mtoto.
Amina.
Asante hata kwa huyu dada.
Amina.
Asante hata kwa huyu mama. Asante kwa mtoto huyu.
Amina.
Asante kwa mtoto huyu.
Amina.
Asante kwa huyu dada.
Amina.
Asante kwa baba huyu.
Amina.
Asante kwa mama huyu.
Amina.
Asante kwa mtoto.
Mtoto huyu, asante kwa mzee wa kanisa, asante kwa binti huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa mtoto huyu, asante kwa mtoto huyu, asante kwa mtoto huyu, asante kwa mtoto huyu.
Amina.
Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu umetuponya na mamlaka zote za mwovu shetani kwa sababu zimeshindwa.
Amen.
Asante kwa sababu tutakushuhudia makuu ambayo umetutendea. Asante kwa sababu uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.